Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Snapchat siku ya jana aliweza kuandika huu ujumbe akieleza kwamba bwana, kuna vijana ambao wanaharibu mili yao kwa wanawake, wanaharibu pesa zao kwa wanawake. Wakati unaweza ukawa na mwanamke wako mmoja ukasetwa ukatulia, au wawili ukasetwa ukatulia, au sana basi watatu, basi unaona kabisa uwezi wanne, tulia. Na sio kuharibu mwili wako kila siku kubadilisha mwanamke. Ambako Diamond Platnumz bwana anasema ni kujivunjia heshima mwili wako, ni kuvunjia heshima mwili wako na kuharibu pesa zako katika kuwa na wanawake kibao ambapo hawezi akakupeleka popote pale katika maisha yako. Anasema sijui nyie watu mtakuwa lini na maarifa. Tafuta mwanamke wako mmoja au wawili, settle down. Kama uwezi sana unataka idadi kubwa, basi fanya watatu, ila kama unapitia vitu vingi katika maisha, basi wanne isiokee. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba bwana, tafuta mwanamke wako mmoja au wawili then settle down. Kama unaona hauwezi basi kuwa nao watatu, ila kama unapitia mambo mengi katika maisha yako basi kuwa nao wanne sio mbaya. Kwa hivyo kama mtu kumbe unapitia mambo katika maisha yako, kuna vitu huelewielewi, maanake unatakiwa uongeze vyuma tu, au sio? Huyu akaja akasema kweli shetani akizeka anakuwa malaika. Leo nimeamini. Huyu anasema mbona bado shetani mtu anahamasisha uwe na wanawake mpaka wanne, huyo ni malaika gani huyo? Huyu anasema kwamba huyo ni shekhe mzee. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kachukua kutoka kwa Victor Boniface. Huyu akaja akasema nitafasirie kamaanisha nini? Huyu anasema kwamba tafasiri kwa Kiingereza ni kudharau mwili wako na kupoteza pesa zako kwa wanawake tofauti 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 hakutokufikisha popote maishani. Sijui lini mtakuwa na hekima. Jitafutie msichana mmoja au wawili utulie, zaidi kabisa watatu, au kama unapitia mambo magumu sana basi wanne ni sawa. Yaani anajaribu kutoa ushauri wa busara ila bado anaongeza utani kuwa mpaka watatu au wanne wasichana bado ni sawa. ChatGPT. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sijawahi ona msanii mjinga duniani kama Diamond Platnumz.